Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendege. Yako mengi yamejiri katika wiki inayomalizika, lakini miongoni mwa mambo ambayo yanaendelea kuwa gumzo ni mabadiliko ya wakuu wa mikoa, ambapo wakuu wa mikoa 9 wameweka kando, unaweza kusema ya mkeka ule wa Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kufanya mabadiliko na kuwapa dhamana wakuu wapya wa mikoa 9 na wengine 7 wakihamishwa vituo, huku 10 wakibakia katika nafasi zao kwa maana ya vituo vyao vya kazi. Katika mabadiliko haya wanawake ni wawili katika kundi la wakuu wapya wa mikoa na kufanya idadi ya wakuu wa mikoa wanawake kuwa 9, sawa sasa na asilimia 35 ya wakuu wa mikoa wanawake katika lile jopo la wakuu wa mikoa. Ni si jambo geni kwa mabadiliko ya aina hii, mabadiliko ya kisiasa katika nafasi mbalimbali za uteuzi, lakini maswali kadhaa yanabaki katika vichwa vya wafuatiliaji wa mambo. Mabadiliko ya mara kwa mara yana tija? Hii ndio mada yetu ya leo katika Mizani ya Wiki. Na kabla sijakutambulisha kwa wageni ambao niko nao kuliangalia hili kwa mapana marefu, hebu tujikumbushe namna mabadiliko yalivyotokea.
Safari hii mkeka wa Rais Samia Suluhu haukuwa na nafasi kwa waliokuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila, Stephen Kagaigai aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro akichukua jukumu hilo kutoka bungeni kama katibu wa bunge, sambamba na Ally Hapi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Wakuu wa mikoa wengine waliokosa nafasi katika mkeka huu wa Rais Samia Suluhu Hassan ni pamoja na Mhandisi Robert Gabriel, Brigedia Jenerali Wilbert Ibuge, Dr. Binilith Mahenge, Joseph Mkirikiti sambamba na Meja Jenerali Charles Mbuge. Kicheko ni kwa aliyepata kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya na uteuzi wake kutenguliwa siku chache baada ya kuhamishiwa katika mkoa wa Mwanza, Albert Chalamila. Baada ya kukaa bench kwa mwaka mmoja, sasa amepewa dhamana ya kushika nafasi hiyo tena katika mkoa wa Kagera. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Longido mkoani Arusha Nurdini Babu amepewa nafasi ya Stephen Kagaigai mkoani Kilimanjaro. Fatma Mwassa anakuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro, huku Halima Dendego aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara akiteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Sura mpya nyingine japo si ngeni katika ulingo wa siasa ni pamoja na Dr. Raphael Chegeni ambaye anakuwa mkuu wa mkoa wa Mara akichukua nafasi ya Ally Hapi, huku Peter Joseph Serukamba anayekuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Wengine ni Kanali Abbas Ahmed ambaye amekuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara anayepishana na Brigedia Jenerali Michael Gaguti ambaye pia hakupata nafasi kwenye mkeka huu wa Rais Samia. Kanali Laban Elias Thomas anapanda cheo kutoka kuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa na sasa anakuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, huku Dr. Yahaya Nawanda akipewa dhamana katika mkoa wa Simiyu na kufanya idadi ya wakuu wa mikoa wapya kuwa 9. Rais Samia pia amefanya uteuzi wa makatibu tawala wapya 7, 10 akiwahamisha vituo na 9 wakisalia katika vituo vyao vya kazi.
Hivyo ndivyo mabadiliko yalivyokuwa katika nafasi za wakuu wa mikoa. Na mnianzie Mwanza kwa Profesa Costa Mahalu. Huyu ni makamu mkuu wa chuo St. Augustine University pale Mwanza. Profesa, habari za wakati huu?
Nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunafurahi kwa kuungana nasi katika Mizani ya Wiki.
Asante sana nami pia.
Naam, ni kutambulishie pia wageni nilionao hapa studio. Hapa ninaye Balozi Christopher Liundi, karibu sana.
Asante, shukrani.
Naam, tunakushukuru sana. Ulipata pia kuwa mkuu wa mkoa katika wakati fulani.
Naam.
Mara kadhaa. Naam, lakini pia tunaye Dr. Philip Daninga, huyu ni mkuu wa idara ya uongozi, maadili na utawala kutoka chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Naam, nirudi Mwanza kidogo, tuanze na Profesa Mahalu. Profesa Mahalu, si jambo geni kwa mabadiliko ya aina hii kujitokeza, hasa mabadiliko ya uteuzi, kwa sababu ni namna mteuzi anavyoona inafaa. Lakini maswali yanayobaki katika vichwa vya watu ni kwamba mabadiliko haya ya aina hii ya mara kwa mara yanaweza kuwa na tija. Mtu mmoja akisema kwamba unaweza ukajikuta mkuu wa mkoa anajikuta anajifunza tu kutoka mkoa mmoja, baada ya muda anahamishwa, anaenda kujifunza mkoa mwingine kidogo, kabla hajaanza kazi anahamishwa. Nisikie maoni yako.
Mimi kwa kweli kama mwanasheria, Mheshimiwa Rais ambaye ndiyo mteuzi mkuu ana madaraka kutoka katika katiba yetu, na nafahamu kabisa kwamba anapofanya uteuzi kama huu atakuwa amepata taarifa za kutosha za kuweza kufanya hatua hizo anazozichukua. Kwa hiyo kuna katiba na kuna sheria husika ambazo anazitumia katika kufanya uteuzi huu au kumuondoa kiongozi fulani kutoka kwenye mkoa huu na kumpeleka mkoa fulani.
Akiangalia taarifa alizozipata na uwezo wa huyo kiongozi ukoje, ili aweze kufikia malengo yake. Raisi ana malengo yake na anataka kuwa na viongozi ambao anaweza kufanya kazi nao vizuri tu, ili ahakikishe kwamba taifa limebaki katika mpango ambao yeye ameuona ni mzuri. Kwa hiyo mimi kama mwanasheria nadhani sitakuwa ni mingi ya kuzungumza, isipokuwa ni kwamba Raisi anafuata hayo ambayo katiba na sheria husika zinamwezesha kufanya hivyo.
Nakushukuru sana Profesa. Ngoja nije hapa kidogo studio. Balozi Liundi, ulipata kuwa mkuu wa mkoa na hoja ambayo alikuwa anajaribu kuieleza kidogo Profesa Mahalu ni ile ambayo watu wanaizungumza kwamba mkuu wa mkoa anaweza akaenda katika mkoa fulani, wakati akianza kusoma mazingira anahamishwa na anakwenda mkoa mwingine. Baada ya muda mfupi wa kusoma mazingira, kabla hajaanza kuimplement yale ambayo anafikiri anataka kuimplement, anahamishwa. Mfano mzuri ni Ally Hapi ambaye alikuwa Mara, wakati akitoa kauli yake ya mwisho kuhusiana na, alizungumzia kwamba kuna baadhi ya wana CCM wanajivisha magwanda ya kijani na kufanya uhalifu, wizi wa mawe ya dhahabu katika mgodi wa Barrick. Agizo lake kwa vyombo vya dola ili kufuatilia linakutana na mkeka mpya ambao yeye hayumo. Ni mfano wa aina hii. Nisikie maoni yako.
Asante kwa swali lako. Tuanze pale pale bahali ambapo rais amesimama. Rais kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama sikukosea mwaka 77, inamweka rais katika mafungu makubwa matatu ambayo yanampa uwezo mkubwa sana. Na sisi bila kusahau, ninaposema sisi nina maana kwamba watumishi wa serikali zaidi, ni kwamba wako pale kutekeleza, nafikiri kifungu cha 35 kifungu kidogo cha kwanza, ni kwamba wanatekeleza kazi ambazo rais anawaagiza. Sasa mimi sizungumzia huyu mtu mmoja wapo, lakini ni kwamba rais ndio ana uwezo vile vile kwa kifungu cha 36 kuweza kuunda chombo chochote anachofikiri kinaweza kusaidia maendeleo, lakini pili kumteua mtu yoyote anayeona anafaa kuingia katika nafasi ile. Hiyo wazungu wanasema prerogative. Hiyo ni nafasi ya rais mwenyewe. Hapo bwana hakuna cha kusema anaanza kuzoea zoea, anayepima ni yule. Lakini sitoshi, na yeye ana njia zake nyingi za kujua wewe unafanyaje kazi. Wananchi wenyewe wa kawaida katika kuongea nao anaweza akajua tu kwamba hapa kuna hiki, pale kuna kile. Vyombo viko vingi mno. Kuna TAKUKURU, kuna polisi, kuna usalama, kuna rafiki, kuna vyombo vyenyewe. Hivi vyote vinachambua, vinapata taarifa mbalimbali ambazo zinawafanya watu wajulikane. Sasa ile rais anapoamua kwamba wewe uweke pale, kwa hiyo ingawa mkazo wako umesema kwenye uzoefu, ni huyo huyo aliyeteua anayejua kwamba uzoefu huu hapa, wacha nimpumzishe akazoee kwingine. Ndio ninavyoona mimi. Akifika kule akizoea kule, kaambia hebu pumzika kwanza kidogo, nitakuzoesha siku nyingine. Sasa hayo sio yetu sisi. Ni mamlaka na madaraka aliyonayo rais wetu kwa misingi ya katiba yetu.
Nakushukuru Dr. Philip, nisikie kwako.
Naam. Kwanza mimi niseme wananchi wenye wasiwasi wamwache rais. Balozi ameeleza vizuri sana. Mimi ningeweza kuongeza pale, rais anatumia mamlaka aliyopewa kwa katiba ya nchi. Ana uwezo wa kuteua na ana uwezo wa kumuondoa kiongozi.
Hakuna anayepinga hilo, Dokta.
Hakuna anayepinga. Sasa anapokuteua alishakuona. Unajua hawezi kuamka tu usingizini nenda kafanye kazi. Ameeleza balozi ana njia nyingi sana za kuona, za kujua. Hata wewe anakufahamu sijaba. Akikutaka kutumia atakutumia.
Sasa Dokta,
Sasa unapoteuliwa, nimalizie, nenda kafanye kazi. Raisi hategemei ukaende kujifunza. Unajifunza nini? Amekuchukua na kuamini unaweza ukafanya hiki. Unaenda kuzoea kwanza afu ndio ukafanye? Hapana. Utashi wa rais unakuwa bado hujauelewa, anataka nini, anataka ukatekeleze kitu gani, na yeye ana malengo yake, utamchelewesha. Anapoona anamchelewesha, anakuambia pumzika kidogo. Ukipumzika wewe sio mbaya, pengine hujamuelewa, pumzika. Kama atakuhitaji tena atakutumia. Kwa hivyo ishu ya kujifunza haina nafasi hapa. Alishakuona unaweza, nenda kafanye.
Hiyo ndio naweza kusema kwenye issue ya ingia fanya toka. Nafikiri ndio swali lako la msingi.
Nakushukuru. Ngoja tuende Mwanza tu kidogo kwa profesa. Profesa, hakuna anayepinga kutokana na mazungumzo ya wazungumzaji wote ni kwamba mamlaka ya kuamua kuteua na kutengua yako kwa rais, lakini wale ambao wanakwenda kusimamiwa wanaweza kuwa na mitazamo na maoni, na hayo ndio mazungumzo.
Ndio.
Hoja inayoibuka ni kwamba mbona miaka ya nyuma kidogo, enzi za Mwalimu, awamu ya pili na ya tatu, hata shuleni tulikuwa tunaweza tukatunga nyimbo za kuwaimba wakuu wa mikoa kwa sababu wanadumu kwa muda.
Ndio.
Katika siku za hivi karibuni mabadiliko ni ya haraka haraka, ni kwamba wanaopewa nafasi hawamsomi mteuzi anachotaka ama ni kitu gani?
Unajua ulimwengu ni dynamic na kila jumuiya kwa kweli haikusimama. Kila wakati kulikuwa na mabadiliko ya kila aina. Sasa vile vile kulikuwa na mategemeo ambayo kiongozi wa nchi ameyaweka aweze kuyafikia kwa wakati fulani. Sasa mategemeo yake yanaendana na mipango ya kitaifa au ilani ya chama chake. Anajaribu kuangalia ni nani ambaye anaweza kwa kweli akafikia au akakidhi au akafikia hayo malengo. Sasa kwa kuwa yeye ana mamlaka ya kuweza kuteua, basi anaweza kateua watu ambao ana uhakika nao kwamba wanaweza wakamsaidia kuyafikisha hayo malengo. Sasa zamani pia tujaribu kuangalia kwamba kulikuwa na watu wachache ambao walikuwa wana vision, wana uwezo, wana nini. Hivi leo wamekuwa wengi. Tuna miaka karibuni 60 ya uhuru. Kumekuwa na vijana wengi ambao wamekuwa na vision na wanaelewa ilani ya chama vizuri au mipango ya serikali vizuri, na wamekuwa wakitekeleza. Sasa pia nategemea na spidi gani wanatumia katika kufikia malengo hayo, na kuna huyu mkuu wa nchi ambaye anaangalia kama katika mipango ambayo imeweka kwamba hayo malengo yanaweza kufikiwa, na nani ameonyesha ujuzi, weledi, nani ameonyesha uwezo wa kuweza kuwafikia hayo malengo. Basi wakati mwingine anajaribu kuangalia kwamba huyu anaweza kafaa katika position hii kama RC, RAS, DC na nani, ili aweze kuhakikisha kwamba kwa kweli hatubaki nyuma katika kuwafikia malengo yetu hayo. Sasa wakati huo ulikuwa ni wachache, safari ni wengi, na chaguo ilikuwa kubwa kwa Mheshimiwa Rais, na anafahamu watu wake, nafahamu kabisa kwamba kabla hajamteua mtu yoyote yule, atakuwa ameshafanya uchunguzi wake na kuhakikishiwa kwamba yule mtu ana uwezo wa aina gani. Kwa hiyo anapofanya uteuzi, ule uteuzi mimi na hakika kabisa kwamba huwa si wa kulipiza kisasi kwa chochote kile, lakini anajaribu kuangalia kwamba huyu mtu ana uwezo wa kuweza kufikia malengo ya kitaifa au malengo ambayo yamewekwa na ilani ya chama.
Alafu baada ya muda mfupi anagundua kwamba hawezi, akambadilisha.
Sio lazima hiyo, lakini pia unaweza kukuta kwamba anamuondoa na mpeleka mahali fulani. Mimi sidhani kama tumebadilisha mbadilisha kwa lengo baya, anambadilisha kwa lengo zuri tu. Hata kama asipomweka kwenye nafasi kama ile, atamweka mahali fulani akifahamu kabisa kwamba muda ukifika huyu mteuzi wangu anaweza kufanya kazi nyingine vizuri zaidi.
Nakushukuru. Ngoja nije hapa kwa Balozi Liundi ambaye alipata kuwa mkuu wa mkoa fulani, tutatukumbusha kidogo balozi. Na bahati nzuri profesa ameyasema maneno ambayo nilikuwa nayawaza kichwani kwamba labda zamani walikuwa wachache, la sasa ni wengi, kwa hivyo choice ni kubwa. Hebu tukumbushe kidogo
Wachache nani?
wenye uwezo wa kushika katika nafasi.
Wachache nani? Inawezekana, lakini tuende turudi pale penye narudi kwamba rais ndiye mwenye mamlaka.
Sawa
Hiyo mimi nairudia kwa sababu ndio nguvu ilipo hapo,
sawa.
Yes.
ndio inayemwezesha mtu atoke, arudi, awekwe, abadilishwe, vyovyote ilivyo. Ni nafasi yake aliyopewa rais kwa mujibu wa katiba. Sasa kwamba tulikuwa wachache, inawezekana kwa sababu hata tazama wakati Mwalimu anaanza shughuli zake kulikuwa na mwenendo wa kitaifa, aliyewachukua wengi kuwafanya viongozi walikuwa walimu. Siku hizi ni mchanganyiko tu. Rais wa leo anaweza kuchukua TPDF, anaweza kuchukua daktari, anaweza kuchukua mwandishi wa habari, anachukua DC kwa sababu ya wingi huo huo.
Mwandishi wa habari.
Na nafikiri hili likae vizuri kichwani. Lakini wakati ule ilikuwa elimu bado ilikuwa ya watu wachache.
Na Mwalimu aliwategemea sana walimu kwa sababu mosi, wana nidhamu ya kazi zao zinawaruhusu kupanga mambo vizuri, na akaona hawa nikiwapata watanisaidia katika kipindi hiki cha mpito. Kwa hiyo hii ni busara ya wakati ule, na leo ni busara ya leo. Watu tuko wengi na wasomi ni wengi na taaluma zake ziko tofauti na mahitaji ya maeneo ni makubwa mno na yanahitilafiana. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi nafikiri anavyofanya yanavyofanyika, mimi bado nafikiri sawa sawa.
Tukumbushe enzi hizo za kwako ulipoteuliwa.
Ndio. Mimi niliteuliwa mkuu wa mkoa baada ya kuwa mkuu wa wilaya. Nilikuwa mkuu wa wilaya Kinondoni, nimefanya kazi hapo kwa muda wa miaka 3 na sikuwa mkuu wa wilaya tena, nikateuliwa kuwa mkuu wa mkoa Dodoma. Sasa anavyoteua yeye hivi hivi anavyofanya rais.
Ilikuwa enzi zipi za Mwalimu?
Enzi za Mwalimu, Mwalimu ndiye aliniteua. Lakini aliponiteua nilishangaa kidogo. Siku hizi haifanyiki. Mimi sio kama nataka ifanyike, lakini hata mimi niliona ajabu. Alituambia Mwalimu, nakumbuka mwaka 1980. Alituambia wakati anatuteua sisi katika orodha yake. Akasema hawa na ilikuwa mwezi Oktoba, lakini nataka kazi zao waanze mwezi Januari. Hiyo mpya haijafanyika. Unateuliwa leo mkuu wa mkoa mahali fulani, lakini kazi uanze mwezi. Tulikuwa na wasiwasi. Sasa hata tabia yako wewe inakuwa ngumu sana kujitetea, kwa sababu unasema no, nitafika huko hiyo tarehe mosi ya Januari nitafika kuwa kweli mkuu wa mkoa. Lakini rais nakumbuka alituambia kwamba nimefanya hivi, kuna wengine wana madeni mengi bana, wacha walipelipe madeni yao alafu waende huko wakaanzisha maisha mapya.
Walipelipe madeni.
Yeah.
Lakini huo ulikuwa ni mfano mmoja. Baada ya kutoka hapo nikaenda Kigoma, kutoka Kigoma nikaenda Arusha, kutoka Arusha nikaja hapa Dar es Salaam, nikahudumia hapa miaka 4. Kwa hiyo uteuzi ni utaratibu ni hizi hizi.
Sawa, naona umehamahama, nabaki kwa makusudi kidogo kwa sababu kuna jambo tunataka kujifunza kidogo.
Ndio. Sawa.
Kwa wastani kila mahali ulikuwa unakaa kwa muda gani?
Dodoma 3, Kigoma 3, Arusha nimekaa mwaka mmoja, karibu miaka 2 hivi, alafu hapa nimekaa miaka 4 Dar es Salaam.
Miaka 4. Okay. Dr. Philip, unajifunza nini kwa aina hiyo ya uteuzi?
Naam.
Na hasa hicho kitendo cha kumwambia kwamba unateuliwa leo utaanza kazi baada ya muda fulani.
Ya, ni kwanza unakuwa kwenye tension fulani, ni kweli, lakini pia inakupa nafasi pia kusema Mungu wangu nitafanya nini huku.
Kubwa sana.
Kwa hiyo inakupa maandalizi fulani. Kwa hiyo ya kuteuliwa miezi miwili alafu baadaye unaanza. Na kama alivyotangulia kusema, wenzetu walikuwa wamewekeza sana katika ishu ya maadili. Mwalimu Nyerere, na huyu aliteuliwa kipindi cha Mwalimu Nyerere. Maadili ndio msingi wa kiongozi yeyote. Si ajabu ile miezi miwili ilikuwa kumfanya aendelee kujisafisha vizuri ili atakapoanza aanze vizuri, kulipa madeni, kukaa vizuri na watu, kuangalia misingi ya uongozi, maadili na kadhalika, ili sasa atakapopewa hilo jembe anaanza kulima vizuri. Sasa tukija sasa kwa sasa hivi au kwa
Sasa wasiwasi ulikuwa ni nini? Au kwa wakati ule, yani kwa nini mtu ana wasiwasi wakati akijiandaa?
sasa miezi miwili hii anaweza akabadilisha maamuzi hata kabla, kwa sababu kama nimemwambia amekuteua sasa hivi, kabla ya Januari anaweza akapata mawazo tofauti, pengine akasema bwana.
Iliwahi kutokea balozi?
Mimi nakumbuka kuna DC mmoja. DC mmoja alikuwa alipata nafasi. Lakini bwana akaanza, oh, mimi DC nitakuwa DC, wewe usio na wasiwasi. Matatizo mengine yakatokea. Wengine wanaanza kukopa mengine. Wengine wanaanza kujibaragua, kujifanya wao wanatumia madaraka yao mapema hata kabla ya kipindi chenyewe. Nafikiri na hata mwalimu alisema baadaye sitafanya tena. Alituambia kabisa kwamba sitarudia tena utaratibu huu wa kuchagua mapema kabla. Alisema kabisa na hakufanya tena baada ya hapo. Sasa kinachowezekana mtu anaweza akajisahau, na hapo unaweza kumjua tabia yake mapema. Na yule bwana alikosa kazi. Nakumbuka alikuwa katika wilaya fulani katika mkoa wa Morogoro. Alipewa nafasi, nenda basi siku ile ile, na akaambiwa bwana nenda, lakini akapiga maji yake na nini na kutangaza na nini na nini, msio na wasiwasi na mashabiki wengi namna hii, hata kutangazwa bado, lakini ikampa matatizo, ikampa matatizo. Na
Labda tu niseme ilimsaidia Nyerere, ndio maana baadaye akasema sitafanya tena. Pengine ilikuwa ni study kwake kwamba unapoteua afu kakaa muda ule unaona tabia ya kiongozi ambaye ni sahihi ambaye sio, au mtu anabadilika tabia fulani pale. Kwa hiyo akaona hii nisiitumie. Ndio maana kipindi fulani hata katika uongozi wa nchi yetu kuna mahali ilifika mtu anateuliwa kwa kiongozi mkubwa, anaanza kusherehekea kule bia au anakesha, kisa kateuliwa kuwa waziri, kateuliwa. Kwa hiyo pengine rais aliamua aache kufanya hivyo kutokana na madhara yake.
Ngoja tusikie kidogo Profesa Mahalu anasema nini kuhusiana na haya ambayo tumesikia. Profesa, bila shaka umesikia na ushuhuda kidogo wa Balozi Liundi hapa na maoni kidogo ya Dokta. Kuna jambo ambalo unachukua hapo la kushare na sisi, kwa sababu pia enzi za Mzee Liundi hapa bila shaka zilikuwa enzi zako pia.
Ndio, alikuwa mkuu wa mkoa wangu nikiwa Dar es Salaam, na nadhani ni mchapakazi na hata hivi leo anaendelea kuchapa kazi kwa njia moja au nyingine. Lakini mimi nadhani hivi sasa, zamani zile labda kulikuwa kuna hisia kama zile kwamba mtu akipata cheo, kile cheo anakiona ni kama zawadi na anaanza kusherekea akifahamu kwamba yeye atakuwa mtu tofauti kuliko na hawa ambao anakwenda kufanya kazi nao. Sidhani hivi leo ni hivyo. Leo naona mitazamo imekuwa tofauti kwa kuwa watu wanapimwa kwa performance yake na kuwaje, na katika kuhakikisha kwamba anafanya kila kitu katika utaratibu uliowekwa na katika mipango ambayo imewekwa, na anapewa muda wa kuweza kuonyesha kwamba performance yake kweli imeleta kitu fulani katika maendeleo ya taifa. Nadhani wakati wa pili kwa hivyo hivyo, lakini leo nadhani kwa kuwa kuna ushindani pia, kwa kuwa sio walimu tena ambao wanachukuliwa katika masuala ya uongozi, lakini leo kama alivyosema Mheshimiwa Liundi, leo na wengi, kuna maprofesa wanachukuliwa kutoka vyuo vikuu wanapewa dhamana fulani na Mheshimiwa Rais, akifahamu kwamba wao wana weledi katika masuala kama hayo na wana maarifa ya kuweza kutosha katika kufikia malengo yamewekwa na kitaifa. Kwa hiyo kuna wengine wanaweza kateuliwa na asione ule uteuzi kama zawadi, anaona kwamba ni majukumu ambayo kwa kweli kapewa on the basis ya capabilities zake, abilities zake, na yeye asingependa kumwangusha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo atajitahidi kila iwezekanalo kuhakikisha kwamba amefanya kazi akitazamwa na rais, lakini pia akitazamwa na taifa. Kwa hiyo kuna tofauti.
Profesa, nibaki kwako kidogo Profesa, bila kutafsiri kwamba labda walioondolewa wamefanya makosa, huenda hata amemwondoa kwa sababu tu anataka kuna jambo fulani ambalo pengine hatujui, lakini ni kwa nia njema. Bila kuathiri hicho, ukiwa kwenye nafasi ya kushauri, unadhani wateuliwa katika nafasi kama hizi ambazo tunazizungumzia leo, matarajio ni nini? Tunategemea kumuona mteuliwa huyu afanye nini ili kujibu haya ndoto ama maono ya mteuzi ambaye ni rais mwenyewe?
Mimi nadhani kila mtu anapewa terms za uteuzi wake, na lazima hizo terms of reference azizingatie vizuri, lakini hizo terms of reference zinazopewa pia kunakuwa na plan ya kitu ambacho lazima akitimize wakati huo, au kutakuwa na mipango ambayo lazima kwa kweli ahakikishe kwamba imetimizwa akiwa katika position hiyo ambayo amepewa. Sasa ni challenge hata kwake huyu ambaye kwa kweli anateuliwa, na ni lazima akidhi expectations ya huyu ambaye amemteua. Tuseme kwamba pia sidhani ni hisia, labda ni hisia hasi kidogo kusema kwamba hao ambao wameachwa wamekosea, wamefanya kitu gani? Hapana, lakini nafahamu huyu aliwateua anawajua fika, na sidhani kama sisi nani kwenye umma tuna haki yote ya kuanza kumkosoa rais kwamba hapa kakosea au tulipenda zaidi tufanye nini. Rais anakuwa na vigezo vyake, na vigezo vyake ndio anaviweka akifahamu waziwazi kwamba katika nafasi alimpa mtu fulani anaweza kufikisha malengo ya taifa kwa kiasi fulani. Na hawa wengine mimi nafahamu kabisa kwamba watakuwa wanathaminiwa tu na rais, maana yake amefanya nao kazi kwa muda. Na ndio nakuta kwa mfano hata Mwenzetu ambaye amepelekwa Kagera, ambaye alikuwa hapa, watu walikuwa na hisia tofauti tofauti, lakini leo si ameendelea kwenda kuwa nani mkuu wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo labda umma tujaribu sana kutokufikia uamuzi ambao nadhani rais mwenyewe anafahamu vizuri. Tumshukuru tu na kumpongeza kwa kila uteuzi anaofanya.
Ni kweli rais anafahamu, lakini hawazuii watu kuwaza wanachokifikiri. Nakushukuru sana Profesa, na umetoa mfano mzuri.
Tunaweza tukawaza, lakini tusifikie mahali pa kusema kwamba akakosea, kumkosoa.
Lakini mazungumzo haya yanalenga kuwasaidia wateule kufanya vizuri zaidi bila shaka.
Kuwaza kuna haki. Ndio. Hilo ni.
Dr. Philip, labda nije kwako kidogo.
Naam. Ndio.
Katika mabadiliko haya, miongoni mwa hisia za watu sasa, kuna kundi kubwa la waliotoka kwenye mkeka, ndio lugha ya siku hizi, ambao ni vijana ambao tulitegemea labda wako energetic, labda wangekaa muda mrefu, wangeleta mapinduzi na mabadiliko makubwa, lakini wanawekwa pembeni. Ungependa kusema nini kwenye hilo?
Component ya tatu ya Mheshimiwa Rais anayoitumia, tumesema tatu hizo, moja ni katiba, pili anataka utashi wake kama rais, lakini anaangalia performance, utendaji. Sasa aliwahi kutangulia mapema sana akasema atatumia viongozi, na akasema kipindi fulani kuna mkeka unakuja wa wakuu wa wilaya, nitachukua zaidi vijana. Sasa inaonekana nadharia yake bado anaamini kwa vijana, lakini pamoja na hayo anaangalia hii issue ya tatu ya utendaji. Kwa hiyo unaweza kawa ni kijana mzuri tu, lakini utendaji wako ukawa na mashaka, kwa sababu nimeshasema ana malengo. Na unaweza kuona Mheshimiwa Rais tangu mapema aliweza kuweka wazi msimamo wake na njia anayotaka atufikishe kwenye maendeleo. Alisema tunahitaji kujenga miundombinu na kadhalika, lakini hatuwezi kuwaacha wananchi. Kwa hiyo mkazo mkubwa wa Mheshimiwa Rais sasa hivi ni pia kusogeza maendeleo, kuharakisha maendeleo kwa wananchi. Wanatakiwa wawe na huduma safi, mahospitali, changamoto zitatuliwe, maji, shule, afya na kadhalika. Sasa anapokuteua kwenda kule, anategemea ukatatue changamoto. Balozi ametueleza hawa watu, hawa wateule, kama ni mkoani, kama ni wilayani, wamepewa vyombo vyote. Anataka ukafanye kazi, anataka utendaji. Ndo utashi wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunapoona kuna mabadiliko, kijana akateuliwa kaondolewa, si kwa sababu ni mbaya au si kwa sababu kuna, lakini inaweza kuwa ni utashi wa rais hajaufahamu vizuri, aende nao vipi? Anataka matokeo. Changamoto zitatuliwe, maendeleo yasogezwe, yakimbizwe kwa haraka.
Hivi utashi wa rais anaweza akaufahamu vipi sasa?
Hapana. Mheshimiwa Rais anapokuteua, profesa alieleza pale kuna job description unapewa, lakini hawa watu wao wanawekwa hata nje ya kamera pale, wanaambiwa bwana, nakupeleka sehemu fulani, naomba ukafanye 1 2 3. Kwa vyovyote vile lazima kuna maelekezo. Sasa unapopelekwa mahali na kuna maelekezo ya kufanya, na mengine hutaambiwa, maanake wewe ni kiongozi tayari, kayakute, kayatatue. Lakini malengo lazima uyatekeleze, na malengo mengine yapo kwenye manifesto ya chama, kwa sababu kumbuka viongozi wote hawa wanaoteuliwa wanateuliwa chini katika kutekeleza ilani ambayo ni ilani ya chama tawala. Sasa na ilani imeelekeza mambo gani yakatatuliwe, mambo gani yakafanywe. Kwa hivyo huo ndio utashi wa Mheshimiwa Rais. Unapopelekwa, kaangalie changamoto zile, kaangalie nini kinatakiwa kifanyike, kwa sababu baada ya muda kuna kupimwa, na kupimwa tunapimwa kwa uchaguzi, na anayeshikilia ishu hii ya kupimwa ni Mheshimiwa Rais. Hayupo tayari kuangushwa na kiongozi ambaye hajaelewa utashi wake. Kwa hiyo wakati fulani inaweza kuwa tu ni madhaifu ya kibinadamu. Kwa hiyo anakutoa si kwa sababu kakuchukia. Hebu pumzika kwanza, labda ujifunze, alafu tuendelee vizuri.
Unaweza ukarudi baadaye.
Unaweza ukarudi baadaye. Yeah.
Balozi, unataka kusema jambo?
Katika hili mimi nakumbuka wakati nyuma Mwalimu alijiwekea utaratibu fulani. Mtu fulani akisha kufikia ngazi ya kuwa katibu mkuu wa vijana, umoja wa vijana, TANU Youth League, automatic anakuwa regional commissioner. Na ilianza hiyo kwa Joseph Nyerere, ilianza hiyo kwa Moses Nnauye. Ilipofika kwangu nikaambiwa we mdogo, anzia huko kwenye UDC huko.
Kwa hiyo nikapokea kama ilivyo. Niliambiwa wewe kwa kuwa hukuwa yaani uzoefu wa katibu mkuu nilikuwa nao, tena nilikuwa mrefu tu, muda mrefu. Lakini akamwambia anzia huku kwenye UDC, alafu tutakuona unavyokwenda mbele. Na ndivyo nilivyokuwa mimi. Nimeanzia UDC, lakini DC nimefanya miaka mitatu, na station yangu ilikuwa ni moja tu ya Kinondoni. Baadaye nikapanda nikawa mkuu wa mkoa katika mikoa hiyo nilikuelezea baadaye. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa nafikiri vitu hivi tusitazame sana watu, tutazame misingi. Maana tutapata tabu sana tukitazama hivi hivi, mbona huyu wengine nini, itatupa shida. Nafikiri misingi ni ile ile kwamba rais anajitahidi kutazama nani watanisaidia katika muda huu na katika kipindi hiki na kwa umbali gani na katika chombo gani. Na bahati nzuri wewe uliuliza mwenyewe swali, je, lakini anajua juaje? Anajua kwanza, na anaongozwa na nini? Mosi mosi kabisa katiba yake. Lakini na vile vile watendaji hawa wakati mwingine huwa wanasema watu wale waliokuwa karibu nao hao hao unaofanya nao kazi ofisini hao hao watazungumza, ndio habari zako zinakwenda hivyo. Hii mimi huwa na watu nawaambia wala siwatishi. Ni kwamba unapofanya kazi na wenzako au madereva au watumishi, sekretari wako nani nani, vipi bosi wako unamwonaje bwana? Alhamdulillah, mtu mzuri. Wanakuja watu hapa, anawasikiliza toka asubuhi mpaka jioni, taarifa zinakwenda hivyo hivyo zinakwenda. Wewe unaona huyu nani huyu atana. Kumbe bwana inawezekana taarifa zinakwenda kwamba kumbe huyu bwana ana tabia ya kuwasikiliza watu. Kwa hiyo wakati zinapokwenda mbele ndio CV yako inavyozidi kuongezeka. Wewe dereva kama ni mtu mpayukaji sijui nini, na bwana unajua wewe, akamwambia kumbe yule bwana vipi? Ninachosema kwamba ni utaratibu tu wa maisha ya kawaida, wala si kutafutana, lakini utaratibu wa kawaida watu wanachosema wananchi wa kawaida wanasaidia sana kukuweka kwenye mahesabu yao na kuweza kujua kwamba wewe upo katika utendaji kazi wa namna gani, na taarifa zinasafiri.
Nakushukuru sana Balozi, ngoja niende kwa profesa kwa sababu umeleta hoja ambayo ilikuwa inanijia. Katika siku za hivi karibuni Profesa, tumeshuhudia ziara za viongozi wakuu wa nchi kama rais akienda katika mahali fulani, tunaona wananchi wakishika mabango. Mabango yale yanakuwa na ujumbe tofauti, na wakati mwingine malalamiko, mengine akipongeza, lakini hasa malalamiko yanatafsiri sasa kiongozi aliyeko katika eneo hilo. Unampa ushauri gani kiongozi katika eneo ili kupunguza mabango yanayolalamika?
Mimi sidhani kwamba mabango lazima yapunguzwe. Raisi atakuwa na vyanzo vyake vingi vya taarifa kuzipata, lakini hizo taarifa anazipata kwa njia ambayo yeye mwenyewe kajiwekea. Sasa wakati mwingine anaweza kukuta kwamba mwananchi wa kawaida ana kero ambaye kwa kweli inampa matatizo kila wakati, anakuwa hayuko katika hali ya kuweza kuelezea ili kiongozi afahamu ni nini kinachotokea katika kijiji chake au popote pale alipo. Sasa kuna hiyo taarifa anaipata imepita katika mikono mingi, na baadaye anaweza kupata ile taarifa kweli ambayo haina uhakika wa kutosha au haileti matatizo ambayo wananchi wale wanayapata. Sasa mwananchi anakaa akisubiri kwamba matatizo ambayo kwa kweli anadhani kwamba yatakuwa yameshafikishwa kwa rais yameshafika. Anapoona kwamba kuna muda au kuna mwanya rais amekwenda kutembelea sehemu zake, basi anataka pia rais afahamu kutoka kwa wananchi wenyewe kwamba kero zikoje, ni kitu gani kinatusumbua. Rais tusaidie, tusikilize na sisi tuone, right from the horse's mouth. Sasa hii nyingine ni kuwa transform ile taarifa, inaweza kuwa na uzito wake fulani fulani, lakini rais anapokuja kuipata baadaye mezani kwake imekuwa diluted. Hilo tulifahamu. Kwa hiyo rais ni mtu ambaye kwa kweli ni lazima asikilize na kuheshimu taarifa anazozipata kutoka kwa watu wake, lakini pia wakati mwingine afahamu hao ambao waguswa na matatizo wanafikiri kiasi gani, nataka kumaliza kitu gani.
Nakushukuru Profesa, ngoja nimsikilize Dr. Philip hapa. Kumbukumbu zinaonyesha kwamba Chalamila akiwa Mwanza pale alizungumza habari za mabango wakati wa maandalizi ya ziara ya rais. Na unadhani ni wakati sasa wa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuyatafuta hayo mabango yenyewe kabla ya kiongozi mkuu wa nchi kuja, kwa maana ya kuruhusu wananchi wamfikishie baadhi ya kero zao, azijue, azitatue, kuliko kuwa surprised na mabango mbele ya rais? Labda
Sidhani kama huo ndo mtazamo wa rais. Raisi alishaweka bayana, hahitaji kuona mabango. Unajua rais akishatamka hahitaji kuona mabango.
Yeye hahitaji kuona mabango, lakini wewe kama mkuu wa mkoa si uyaone ili uyajue, uyatatue, kwa sababu atakapokuja rais hata yaona, kwa sababu tayari wewe ushatatua.
Yes, nashukuru. Lakini kama kiongozi sidhani kama ni njia sahihi ya kusubiri mabango ndo ujue kuna matatizo kwa wananchi. Ukisubiri hivyo, manake wewe kama kiongozi utakuwa haujatosha mahali fulani, kwa sababu bahati nzuri sana huyu mkuu wa mkoa uliyemtaja nadhani kuna alikuwa anatumia au ndo staili yake ya uongozi, ni mcheshi, lakini napenda niseme yeye anatumia staili ya mbwa.
Na ni mcheshi,
Mbwa ni management by walking around. Ukitumia hii style, manake husubiri matatizo mpaka yaibuke kwenye mabango, kwenye miko, utayaona.
utayaona tu
Nenda kwa wananchi, unatumia mbinu gani za kuwafikia wananchi ukaone matatizo yao kule waliko, na si kusubiri mikutano ya rais halafu waje na mabango. Hili ndio jambo ambalo nadhani linamchafua sana Mheshimiwa Rais, na hii inaonyesha ubora wa kiongozi mtendaji, kwa sababu ukitenda vizuri ukawafikia wananchi ukatatua changamoto zao vizuri, ni mabango gani utayaona wakati wa mkutano, wakati rais anapita? Hayataonekana. Na kama ni mabango, yatakuwa ni mabango ya hongera Mheshimiwa Rais, hongera, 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 sio mabango ya changamoto. Ndio sababu pengine inayomsukuma hata yeye hawezi kuswitch, wewe nenda hapa. Kuna wakati fulani hata teuzi anapofanya hivi anakubadilisha toka hapa nenda pale, kuna pengine utaweza kufiti mahali pengine. Na mwingine anahamishwa si kwa sababu hajafiti hapa, pengine alikuwa ni jembe vizuri sana mahali fulani na amefanya vizuri, hebu nenda pale pia, maana naona panalegalega. Kwa hiyo wananchi tusitafsiri tu mabadiliko haya basi kuna changamoto au kuna namna fulani. Hapana. Rais ni dereva. Mheshimiwa Balozi ameongea vizuri sana. Ni dereva wa gari. Gari tunatakiwa tufike mahali fulani. Kule tunakotakiwa ndiko maendeleo tunayotaka tuyafikie. Kwa hivyo anapobadilisha uongozi ni kubadili gia, ni kubadili tairi, hili halina upepo, hebu nilijaze.
kama kubadili gia,
Nikiona nimelijaza halijali bado linapwaya, litoe, fungua, badilisha lingine. Ndicho kinachofanyika.
na unalofungua hulitupi
Na unalofungua unaliweka kwa garage pale.
kwa matumizi ya baadaye.
Kabisa kabisa.
Asante sana.
Balozi, nibaki kwenye hii hoja. Inaweza ikatumika neno mabango, lakini si kwa maana ya bango physically, lakini kwa maana ya kupata kile ambacho wananchi unaoongoza wanakifikiri, wanakiwaza, ama ni changamoto zao. Mtu mmoja akasema, viongozi vunjeni kuta kati yenu na wananchi. Hebu tupe uzoefu, mlikuwa mkifanyaje kujua wananchi wana shida gani ili mzitatue kabla ya wao kuwaka hasira na kuandika ujumbe ambao utamfikia rais moja kwa moja na kutafsiri kwamba uliyeko pale pengine umeshindwa?
Zipo njia kadhaa zilikuwa zinatumika, lakini za msingi kabisa ni zile za kukutana na wananchi na kutumia vikao vya chama. Naomba nieleze hapa kwamba huko nyuma kwa kweli chama cha TANU CCM ilikuwa ni chama ambacho kinaitisha vikao mara kwa mara, na viliwekwa utaratibu ambao Mwalimu mwenyewe aliwahi kuweka. Alikuwa anakuja Lumumba hapa siku ya Jumamosi, anakaa na wataalamu wake, na pale anakaa anamsubiri mtu yoyote anayetaka kuja kumuona kwa lengo la kutaka kumsikiliza kusudi watatue matatizo yake. Na mimi aliifanya ile kwa muda mfupi kusudi kuonyesha mfano. Lakini baadaye hata sisi tuliguswa, tukamwambia jamani, nendeni huko mikoani kwanza mjitoe, mtafute siku wakati mzuri wa kuonana shida za watu muweze kuzibadili. Ilisaidia sana.
Saidia sana.
Lakini pili, ofisi ya chama ilikuwa ni ofisi ya matumaini kwa mambo mengi sana, kwa Kwa sababu nyumba kumi kumi zile walikuwa wanatoa hoja zao pale, wanaeleza katika masuala ya ulinzi, usalama, maendeleo, sijui michango na nini. Kwa hiyo watu walikuwa na uhakika kwamba pale nikienda kusema tu shughuli yangu itatokea. Na hii ilisaidia mno kiasi kwamba kupunguza uzito wa matatizo katika ngazi za juu, katika ngazi ya mkoa, sehemu nyingine. Na utaratibu huu unatakiwa kwa kweli lazima tuuimarishe, kukutana na watu mara kwa mara, kuzungumza nao, kuuliza nao shida zao, na inakuwa na tija. Kwa sababu gani? Kwanza mtu akisha ukiwaambia jamani, mimi nipo hapa hapa, ni Jumamosi hii njoni ofisini kwangu niwaoneni, na ni utaratibu huu kwa mwaka mzima, tarehe hii, wakati wowote nani. Unajua watu wengine hawaji kwa sababu nitakwenda nitakwenda kesho kutwa, lakini baadaye anapochelewa yeye, kumbe ndio anatatua tatizo lake huko huko katika kutokwenda. Pale mimi na hakika nikienda tatizo langu litamalizwa, lakini haendi, anaona nitakwenda nikizidiwa tu nitakwenda, kumbe anazungumza kidogo huko mambo yanatengamana,
Yanaisha.
yanakuwa mazuri. Kwa hiyo hapa point ni kwamba watu lazima wasikilizwe, watu wafanye vikao. Vikao vile vinasaidia. Na unajua mtu akikaa muda mrefu sana hajaongea, akitoa hewa mdomoni, hata mbu anakufa. Msiza bwana, sasa hii ni hatari. Si watu lazima anakuwa na hasira.
Atakuwa na hasira we.
Kwa hiyo ongea, pointi yangu ni kwamba ujieleze.
Yes, yes. Kutana nao.
Shida zetu tulizo nazo hizi, mtu akiwa na matatizo, kaa vikao hata vya kifamilia, vifaa kati ya nyumba na nyumba, vikao vya chama, lakini chama lazima chama kihakikishe kwamba kinakutanisha watu na tatizo madogo madogo yale yanamalizwa chini, sio kumsubiri rais.
Sasa.
Profesa Mahalu, Balozi hapa anatukumbusha namna ambavyo vikao vya chama, ofisi za vyama za chama wakati huo chama kimoja sio
Ndio. Sawa.
vilivyosaidia, chama kilivyosaidia kumfikishia ujumbe kiongozi na kufanya utatuzi. Katika msimu zama hizi za vyama vingi, hili pia linaweza bado kufanyika unadhani?
Inategemea maanake kuna wananchi ambao pia sio wanachama wa chama chochote kile, lakini vile vile ni wananchi. Unaweza kukuta kwamba kuna tatizo katika jumuiya fulani na kuna wanachama wa vyama mbalimbali. Wale wananchi wanaweza kukaa pamoja na kufikisha matatizo yao, shida zao kwa uongozi. Na wakati wa chama kimoja ilikuwa inajulikana kwamba kwa vyovyote vile kuna huo mkondo na kwenda moja kwa moja kwa rais. Wakati wa vyama vingi, na uelewa wetu kwa bahati mbaya kwamba unapozungumzia juu ya vyama vingi na vyama vya upinzani, unakuta kwamba watu wengine wanakuwa wanadhana kwamba upinzani ni kuwa na uadui kati ya vyama mbalimbali, lakini haionyeshi uimara wa wananchi wenyewe kama Watanzania. Sasa hapa kunaweza kuwa kuna changamoto fulani fulani, lakini nadhani kuna njia zinaweza zikawapo, wananchi wenyewe wakiamua na wakiweza kuletwa pamoja na viongozi wakielezea kero zao. Lakini vile vile nadhani naona kwenda kwenye swala na swala la mabango kwamba wakati mwingine wanakuwa na frustration fulani ambazo nadhani kwamba hazifikishwi kwa viongozi ili viongozi wajue kwamba sehemu fulani kuna matatizo kama haya. Ni vizuri unaweza kukuta kwamba kiongozi amekwenda kwenye kijiji fulani, wanakwenda wananchi wa vyama mbalimbali na wasiokuwa na vyama kwenda kumsikiliza wakiwa na expectation kubwa kwamba atakachokizungumza mheshimiwa rais au kiongozi yote yule kitakwenda kuinua au kupelekea maendeleo ya jumuiya zao. Sasa wakienda kule wanasikia kuna mambo ya mlengo fulani, inakuwa vigumu kwao, au waliokuwa wakitegemea wasikie kutoka kwa kiongozi hawayapati. Lakini unakuta kwamba kiongozi anapokwenda kule atakuwa ameshakuwa briefed na watu wengine juu ya matatizo katika jumuiya hiyo. Sasa anapokwenda kule anaangalia hayo matatizo, lakini kuna matatizo mengine ambayo hayamfikii. Sasa ndio unakuta kwamba watu wanaona kwamba ili rais au kiongozi yote awaone, basi wataandika. Na hii kwa kweli sio hapa hapa nchini tu, inatumika kila mahali. Unapokuta kwamba watu wanataka kujielezea kwamba hapa kuna kero fulani, tafadhali isikilize. Kwa hiyo Changamoto zinakuja kwa kuwa sasa kuna vyama vingi na vyama vingi vingeweza kushirikiana pia katika kuhakikisha kwamba vyama hivyo vinatatua kero za wananchi, ingekuwa vizuri zaidi.
Dr. Philip, umesikia hiyo hoja.
Naam.
Chama kipo, chama tawala ambacho ndicho kimeunda serikali. Balozi anatukumbusha namna ambavyo ofisi za chama, vikao vya chama vilivyosaidia kuzitatua kero za wananchi. Leo tuko katika zama za vyama vingi vya siasa. Ni rahisi ofisi za chama tawala bado ambacho kimsingi mkuu wa mkoa ndiye mwenyekiti wa kamati ya chama, sio?
Ndio.
Bado nadhani vinaweza vikatumika na bado vikaleta majibu kwa wananchi wote wenye vyama na wasio na vyama, si ndio?
Vinaweza vikatumika kama kuna maboresho, kwa sababu ukishakuwa na vyama vingi watu wanakuwa na itikadi tofauti. Kuna wale wenye misimamo yao watasema haituhusu sisi.
Lakini itikadi inapingana na ilani ya chama ambayo ndio tunaitumia kuleta maendeleo,
Sasa bahati nzuri chama kilichoshika hatamu ni kilicho madarakani, ndo ilani yake inatumika, ndo inayotumika, lazima uifuate ilani, ndo hiyo.
ndio inayotumika. Kwa hata kama una itikadi tofauti, ilani ndio hiyo.
Kwa hiyo ni jukumu la kiongozi au viongozi wa kila mahali kuendelea kuishi ile ilani kwa kutumia mbinu zozote zinazowezekana zitakazowaleta pamoja au zitakazowashirikisha katika kutoa maoni yao na kutoa changamoto zao, ili sasa wewe kiongozi wa eneo lile, kama ni mkoani, kama ni wilayani, kama ni kijijini, uweze kuchukua hatua na sio kulalamika. Na malalamiko na ndo kitu ambacho nadhani Mheshimiwa Rais kinamuudhi sana. Anapokuweka pale anategemea ukafanye, usilalamike. You have all the gears umepewa, sasa kwa nini usitende? Na saa nyingine unamsubiri yeye alafu unaanza kulalamika, umefanya nini? Umechukua hatua gani?
Yaani kiongozi unalalamika, alafu sisi wananchi tunafanyaje?
Ni kiongozi lakini alafu tunafanya nini? Pengine kwa kweli ndio maana sasa inakuja ulazima wa kiongozi kama rais kufanya mabadiliko.
Lakini unajua kwa nini kiongozi anaweza akafika mahali akalalamika? Balozi,
Hebu rudia swali lako.
kuna wakati fulani kiongozi, kwa mfano mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, akafika sehemu akalalamika, pengine mbele ya rais, yako mazingira,
Ngoja. Kulalama ni maana yake kutoa sauti, kutokuridhika. Sasa swali linakuja mimi, analalamikia nani sasa?
amemlalamikia aliye juu.
Analalamikia aliye juu. Taratibu nzuri, kama unamtaja wa ngazi hiyo, kama ni mkuu wa mkoa au ni mkuu wa wilaya, taratibu ziko wazi kabisa, wala hazijifichi. Ni kwamba una matatizo, njia nzuri kujieleza. Wewe, mimi na tatizo 1, 2, 3, 4, 5. Unampelekea yule aliye juu yako kwamba mimi nina malalamiko haya. Na unaweza kupata majibu kwa simu, unaweza ukaitwa au ukaitwa kwenye vikao vinavyohusika pale unapolalamika. Na mimi nataka kurudia pale pale uliposema mwanzoni kwamba hata kama kuna vyama vingi, malalamiko haya yanaweza vile vile yakatafutiwa utaratibu, kwa sababu katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, hasa inapokuja kwenye masuala ya maendeleo, maana wale wanaotoa mabango wale, ukitazama wengi sana maji, barabara, hospitali, sijui utovu wa nidhamu, kitu kama hicho.
Chinga vidogo vidogo vyo.
Vitu hivi hata vyama vingine vinaweza vikavizungumza vile vile, lakini kwa sababu kuna chombo katika ngazi ya wilaya, kwa nini wasipeleke kwenye halmashauri ya wilaya, kamati ya wilaya, sio ya chama, lakini RDC, sijui RDC, sisi zamani tulikuwa na RD, Regional Development Committee, ambayo ilikuwa watu wanakuja wa viongozi wa mbalimbali wa mkoani bila kujali. Pale unaweza kuzungumzia, na hiyo ipo nafasi katika ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi sana za kupumulia. Kwa hiyo nikijibu swali lako, mimi nafikiri kwamba inawezekana kabisa kwa kutumia vyombo vilivyopo na ikijumulisha watu wa aina mbalimbali, kwa sababu tunavyo vyombo vingi sana, lakini hatuvitumii, tunavizembea, tunaviacha, havifanyii kazi hata kidogo. Utaona watu wanakaa muda mrefu vikao hawakai. Sasa unategemea nini? Watu watalalamika.
Yeah.
Na dakika zetu si nyingi sana kuelekea ukingoni mwa mizani ya wiki. Tunaye hapa Balozi Christopher Liundi, tunaye Dr. Philip Daninga kutoka Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Pale Mwanza teknolojia inatuunganisha na Profesa Costa Mahalu. Huyu ni makamu mkuu wa chuo cha South St. Augustine University of Tanzania. Profesa, nije kwako kidogo kwenye hii hoja ya kiongozi kulalamika. Si jambo geni, tumeshuhudia viongozi wakisimama na kwa kweli kulalamika, na unagundua kwamba wale ambao pengine alipaswa kufanya nao kazi kutatua changamoto fulani kwa namna fulani, labda kwa maoni yake anaona wanamkwamisha, kwa sababu kuna vyombo vingi katika mikoa, kuna chama chenyewe kina uongozi wake, na yeye ni mkuu wa mkoa, labda mkuu wa wilaya, anajikuta labda anakwamisha. Tumeshuhudia mkurugenzi akisigana na mkuu wa wilaya hivi namna hii. Unaona nini ukiwa kama mtaalamu wa sheria pia, hasa katika kipindi hiki ambacho tunatarajia Jumatatu viongozi hawa wakiapishwa na kupewa majukumu katika maeneo yao?
Mimi nadhani kiongozi akilalamika na akilalamika mbele ya umma, ana sympathize na umma,
Anatafuta huruma.
ana sympathize na umma, ana sympathize na umma, wananchi, ana sympathize na wananchi kwamba taarifa ambayo walikuwa wazipate, maendeleo ambayo walikuwa wayapate, hawayapati, ni haki zao.
Kwa sababu
Labda pia na zile ngazi zilikuwa zimewekwa za wao wananchi kuweza kupeleka hoja zao kwa utawala wa mkoa, wilaya na ngazi nyingine, hizo ngazi zinakuwa hazizingatiwi. Sasa unakuta kuwa mwananchi anakuwa na frustration zake anaziweka moyoni, anaziweka moyoni. Sasa mwananchi ananung'unika, wale viongozi ambao walikuwa wafikishe haya malalamiko yao kwa viongozi wengine na kuweza kuyatatua, na wenyewe wanashindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kunakuwa wananchi wanalalamika na viongozi wanalalamika na hakuna kinachofanyika. Sasa unakuta kwamba kiongozi mkuu wa nchi anaweza akalalamika kwa watu akisympathize nao, akionyesha kwamba nyinyi ndio wateua mfanye hizi kazi, hamwezi kuzifanya vizuri, mbona wananchi wananung'unika, wanalalamika? Kwa hiyo mimi nadhani ni vizuri pia kiongozi kuonyesha kama kwamba hawa niliowateua hawafanyi kazi kama nilivyokuwa nikategemea wao wenyewe wazifanye. Kwa hiyo kama ni hivi basi, labda wakati mwingine sio vizuri kulalamika mbele ya wananchi, hasa ukiwa kiongozi, lakini wakati mwingine inatokea na kuwa hivyo kusudi wananchi waone kwamba kiongozi wetu kumbe naye anayajua haya ambayo kwa kweli sisi tunayalalamikia. Na labda tumechukua hali ya kwamba kiongozi anaweza akawatengua watu fulani fulani nyadhifa zao mbele ya wananchi kwa kuwa wale wameshindwa kukidhi mahitaji ya wananchi.
Nakushukuru sana Balozi, nataka kusema jambo.
Lakini tabia ya kulalamika
Inaweza kuwa na sura tofauti tofauti.
ina tofauti, nakubaliana na wewe, sura tofauti tofauti tofauti. Ni kwamba ama ni swala la utekelezaji wa wajibu, ni wakati mwingine wanatumia hii kama njia ya watu wengine. Kwa mfano, kama mfano fedha zimechelewa, mimi nilikishaeleza hii tangu zamani, nishaeleza viongozi wangu wa juu, nimewaeleza siku nyingi tu hawajaniletea hela. Sasa ile ni matatizo ya kututa tatizo kumpelekea mtu mwingine. Ni kama matatizo ya karo kwenye nyumba zetu hizi. Inanyesha mvua, ikinyesha mvua yeye anapakua takataka zake kule, hajali zinakwenda kwa nani, anazisomba tu zinakwenda, ili mradi kwake zitoke, ili mradi kwake hamalize kwake, tatizo liende kwa mtu mwingine. Si tabia nzuri. Lakini kulalamika vile vile kupo kulalamika, lakini vile vile lazima kulalamika kwa taratibu. Nafikiri ipo kulalamika ni kueleza tatizo, lakini kuna njia za kueleza tatizo, na nayo vile vile namna unavyoeleza tatizo inategemea sana namna unatengeneza utaratibu wa jibu litakavyokuja. Lakini kama unalalamika hovyo hovyo na kichwa hatukielewi, au unalalamika kwa namna ambayo hailengi katika yale uliokuwa yamekusudiwa, haileti maana. Lakini sidhani katika sura hii ya hii mabadiliko haya nini na nini na nini tulivyozungumzia tunaweza kuyatia katika sura hiyo. Hapana, huu ni utaratibu na maamuzi na ujenzi wa taifa letu, namna wanavyoona ni vizuri ili kuharakisha Spidi ya maendeleo yetu.
Kuna makundi matatu ya katika haya mabadiliko. Kundi la kwanza walioondolewa kwenye mkeka kwa nia njema ambayo rais anaijua mwenyewe. Hawa pia tumeshuhudia kuna baadhi ambao walikuwa nje ya mkeka lakini wamerudi. Profesa, labda kwa swali hili la mwisho, ushauri wako ni nini kwa kundi hili ambalo limeondoka, kwa maana kwamba uteuzi haukuwahusisha safari hii? Unawapa ujumbe gani? Nikupe nafasi hii ya mwisho, maanake muda wetu pia hauturuhusu.
Wasikate tamaa, wasikate tamaa. Mimi na hakika kabisa kwamba Mheshimiwa Raisi ana mipango yake nao, kwa kuwa contribution yao katika ujenzi wa mikoa yao si mbaya, na hakika hiyo, na hakika kabisa kwamba Mheshimiwa Raisi hawachukii, sidhani kama anawatoa kwa chuki, lakini nadhani anawatoa kwa mipango yake mingine ambayo sisi hatuifahamu. Kwa hiyo naweza kusema tu hilo kwamba wasikate tamaa, waendelee kuwa na mitazamo yao na kumshukuru Raisi kwa kuwa amefanya kazi naye mpaka wakati
Wasikate tamaa kama alivyofanya David Kafulila, amemshukuru rais, tumeshuhudia.
kama alivyofanya David.
Nikushukuru sana Profesa kwa muda wako, na najua una majukumu mengine. Nikutakie kila la heri na asante kwa kuwa nasi.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Asante. Labda tunapomalizia sasa, Dr. Philip, kundi lingine ni hawa ambao walikuwa nje wamerudi, una ujumbe gani kwao?
Naam. Waliokuwa nje wamerudi.
Yani walikuwa wakuu wa mikoa, tunamkumbuka Dendego alikuwa mkuu wa mkoa Mtwara, Chalamila na wengine sina kumbukumbu nzuri, wamerudi tena, na wengine watakao walioingia kwenye nafasi, ujumbe wao.
Nadhani kwanza imetoa fursa kubwa sana kama wamesoma mazingira ambayo rais anayaonyesha. Ni mwalimu mzuri sana rais, kwamba ukiwa hufiti kwenye viatu vizuri, basi kumbe kuna nafasi nyingine. Kwa hiyo wale waliotoka wana nafasi ya kujifunza. Wale waliokuwa nje walikuwepo wakawa nje, sasa wamerudi, nina hakika wameshajifunza mengi. Hawa wanaweza kaja kawa viongozi wazuri sana. Kwa hiyo wakatumie kile walichojifunza kufanya na kuharakisha maendeleo ambayo Mheshimiwa Raisi anayahitaji.
Balozi Liundi,
Mimi nakubaliana naye kabisa na kwamba hata hao walioteuliwa lazima tukubali, kwa kipindi ni kifupi, tunawatakia heri hao waliochaguliwa, tunawatakia heri na mafanikio mema sana katika shughuli zao. La msingi watusimamie shughuli zetu za maendeleo, wakazane na uzalendo, uaminifu uwepo juu, na utendaji kazi wajaribu kuhamasisha uchumi wetu uweze kusonga mbele. Tunawatakia kila lenye heri na waipokee nafasi hii, waitumie vizuri. Na kitu kimoja ambacho ningewaomba, wakuu wa mikoa wana nafasi nzuri sana ya kuandika yale yanayotokea katika mkoa wao na kuweka historia. Wajitahidi katika nafasi zao wote, hata madc. Nakumbuka nyuma kulikuwa na madc walikuwa na KDC alikuwa na rekodi kila siku, anaweka rekodi yake amefanya nini kutwa nzima, na ikawa rekodi nzuri sana ilisaidia katika maendeleo. Na waomba wakuu wa mikoa waliotoka walioingia, tuandike uzoefu wetu, tuweke historia katika siku za usoni kwa vizazi vijavyo.
Kwa maana kwamba watengeneze chapisho kabisa ama wanaweka kumbukumbu za ila waandike.
Vyovyote utakavyofanya, tunachotaka vyovyote waandike, kwa sababu hiyo ni historia. Kutoka mabadiliko haya yote ni sehemu, huwezi kujua bwana. Mtu unasonga mahali, kuna mifano mingi, unaweza kushtuka unapelekwa hivi, alafu unabamizwa hivi, unashtuka kumbe Mungu alitaka anakupeleka kwa kubamize kusudi akufikishe mahali kwenye point nyingine. Na haya yote ni sehemu ya historia ya maisha yako. Watu waandike.
Nakushukuru sana. Mwisho kabisa, japo si kwa umuhimu, tulichagua mikoa miwili hivi ambayo inapokea wakuu wapya wa mikoa, na tukajaribu kusikia kidogo sauti za wananchi wao, matarajio yao ni yapi na ujumbe wao kwa wakuu wa mikoa ni yapi. Iringa na Kagera, tusikie.
Mama ameonyesha kwamba kuna tija fulani anatamani itokee katika mkoa wetu wa Iringa. Kwanza niseme hongera sana mama kwa uteuzi na kuamini wanawake wenzako kwamba wanaweza kufanya mapinduzi ya kimkoa katika mkoa wa Iringa.
Na uzuri wake mkoa wetu wa Iringa kuna mambo mengi yamefanyika na tuna imani kabisa Dendego anakuja kuendeleza pale ambapo mkuu wetu wa mkoa Queen alikuwa ameyafanya. Kwa hiyo tuna imani naye na tunamsubiri na tunategemea kwamba na sisi tutamuunga mkono Halima ili kazi iendelee mama.
Ningependa aendeleze yale mazuri ambayo Mheshimiwa Queen ameyafanya, na kama nilivyosema, huo ukatili wa kijinsia tunatamani Iringa tuondoke kabisa kwenye ramani ya ukatili wa kijinsia. Tunatamani mji wetu uwe na amani na tuwe na watoto ambao baadaye watakuja kuliendeleza hili taifa.
Kuhusiana na ujio wa Chalamila, mkuu wa mkoa mpya, akija kitu kikubwa kama akipata fursa ajikite zaidi kuzungumzia kwenye eneo la vijana, kuwapa nafasi kama kwenye eneo la kibiashara, mambo ya uwekezaji na shughuli tofauti tofauti ambazo vijana ambao wanaweza kuzifanya na wao pia wakajipatia kipato.
Kipaumbele chake zaidi ambacho kingeweza kujikita zaidi hasa kwa wafanyabiashara. Lakini sasa katika kile ambacho ningependa kuzungumzia kwamba katika wafanyabiashara kivipi, ukiangalia pale katika mpaka wetu wa pale Mtukula pale mpaka wa Tanzania na Uganda pale, kuna watu ambao wafanyabiashara hawa hasa wafanyabiashara wa nguo wamekuwa wakipata adha mbalimbali sana. Ukija kuangalia kwamba wanapofika kununua labda bidhaa pale, labda nguo, kuja kufika na mzigo Bukoba mjini inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Wananchi wa mikoa ya Iringa na Kagera wakijaribu kutoa mitazamo yao na maoni yao kwa wakuu wapya mikoa wanaoingia katika nafasi zao. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi, na hii ndio ilikuwa Mizani Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea.